Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Brother Michael, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimeona wacha nimtumikie kwa ujana wangu hata uzeeni, ili nikapate uzima wa milele. Ni wakati mwingine ama usiku mwingine ambapo tunakuja kupata neno la Bwana. Kwa yote tunasema ni asanti kwa sababu kufika mahali hapa tunasema ni Mungu ametuwezesha kwa nguvu zake, kwa uwezo wake. Sio kwa vile tulivyo, sio kwa sababu ya ndugu zetu, wazazi wetu, pesa zetu, lakini kwa sababu ya Mungu. Tunapoenda kupata neno letu siku ya leo, naomba tuombe kwa sababu ya neno. Bwana Yesu ni asanti kwa sababu ya siku ya leo. Asanti kwa nguvu zako, asanti kwa uwezo wako, asanti kwa utakatifu wako juu ya maisha yetu. Asanti kwa neno lako, kwa sababu neno lako ndio njia, neno lako ndio msaada, neno lako ndio nguvu katika mifupa yetu, katika akili zetu, katika mwili wetu. Mungu, tunapoenda kupata neno hii, ikakue faida, ikakue ndawa na ikakue nguvu katika maisha yetu. Katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, tunaomba na tukisema ni asanti kwa yote Mungu umetenda. Amen. Tutapata neno letu kutoka kitabu ya Marko ama Mark 10:27. Na Yesu akawatazama akawaambia, kwa wanadamu jambo hili haliwezekani, lakini kwa Mungu sivyo. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Tukitazama ama tukiangalia jinsi ambavyo Yesu alikuwa anarudishia wanafunzi wake, alikuwa anaongelesha kwa mafumbo. Wakati mwingi Yesu ametumia mafumbo kwa vitu mingi sana, ama proverbs. Na Yesu kutumia mambo haya alikuwa anataka kuwafundisha mambo ya kiungu ama mambo ya mbinguni. Hata tukiangalia hapa anasema Yesu akawatazama, aliwatazama ili awaonyeshe na awajulishe vile ambavyo mambo inavyoendelea katika ulimwengu wa kiroho, hata kwa Baba yake aliye Mungu muumba wetu. Kwa sababu Yesu anauliza, Yesu akawatazama akawaambia, kwa wanadamu jambo hili haliwezekani. Kwa maisha yetu kuna vitu ambavyo tukiwa binadamu hatuliwezi. Unakuta umesoma, unakuta mwingine hana masomo, lakini unaweza dharauliwa na mwenye hana masomo. Maandiko inasema ya kwamba na Yesu akawaambia, kwa wanadamu jambo hili haliwezekani. Mara ingine unakuta ya kwamba umeingia katika hali ambayo watu watakudharau kwa sababu ya elimu yako ndogo, ama kwa mahali umetoka, your background, ama mahali umesaliwa. Kwa sababu hata maandiko inasema, na wakaulizana, na Nazareti inaweza toka kitu kizuri? Sasa tukiangalia hii mambo na tucompile na chenye Yesu alikuwa wanawaambia pale, kwa sababu wakati Yesu alizaliwa katika ile mji, watu wengi walidharau mahali Yesu amesaliwa, mahali Yesu wazazi wake walimzaa, lakini sio jambo ambalo ilikuwa tu ni jambo kwa wanadamu, wanaona ni kitu ambacho hakiwezi fanyika kwa faida yoyote kwa binadamu. Lakini maandiko inasema ya kwamba na Yesu akasema katika hiyo kitabu ya Marko, Yesu, maandiko inasema na wakaulizana, kwa hii yote ambayo inayotendeka, jambo hili ni la kweli? Ukweli kunaye amesaliwa katika ile mji wa Nazareti? Kuna watu wengine katika maisha unaweza kuta ulisoma mpaka class 3, wengine ukapata kazi Ama kazi ikaanguka, ukaweka biashara, biashara ikaanguka, ukafanya vitu ambavyo haukuwa unajua kama kwa akili zako ulijua itaendelea, kwa akili yako ulijua hii jambo litafanyika mpaka wakati ambapo utafika uzeeni. Lakini kwa binadamu, ndiposa Yesu anamwambia kwa binadamu hii mambo haiwezekani. Kuna mwingine unaweza kuta ako na kansa, kuna mwingine utakuta amefika katika hali ambayo hawezi jiokoa, lakini Mungu anasema kwa Yesu ama kwa Mungu ndio kila kitu inawezekana. Tukiingia katika mambo ya ulimwengu, tutakuta mambo mingi inatupiga sisi binadamu, kwa sababu tumekataa njia za Mungu, kwa sababu tumekataa kanuni za Mungu, kwa sababu tumekataa chochote Mungu ametuwekea. Kwa sababu maandiko inasema, Yesu anawaambia mambo yote yanawezekana kwa Mungu, sio kwa binadamu. Ukiweka tamanio yako kwa binadamu, hiyo ndio wakati utaisha, ndio wakati maisha yako yataisha yote. Utakuta wewe ni kama ombaomba kwa watu, kwa sababu tamanio yako umeweka kwa binadamu, tamanio yako umeweka kwa wazazi, tamanio yako umeweka hata kwa watoto wako, kwa sababu wamesoma. Maandiko inasema kwa binadamu tusiweke tamanio yetu, tamanio yetu tuweke kwa Mungu, kwa sababu tunapoweka chochote kile tunacho katika maisha ya binadamu ama kwa marafiki zetu, utakuta imefika wakati marafiki watatumess. Na kama ni ndugu yako, kama ni mzazi wako, kama ni rafiki yako, wakati umeweka tamanio yako pale, utakuta huyu mtu ako na udhaifu wake ndani. Lakini Mungu hana udhaifu yoyote. Mungu ni Mungu wakati wote. Mungu atabaki Mungu nyakati zote. Sasa mimi siku ya leo nataka tuweke tamanio yetu kwa Mungu. Huyu Mungu akatupee nguvu zake. Huyu Mungu akatuwezeshe kufika ile ng'ambo ingine. Kwa sababu hao wanafunzi wake walikuwa wanafika mahali wanamuuliza maswali. Maswali ingine ukiangalia unashindwa. Walikuwa wanataka kujua nini zaidi. Lakini kwa sababu sisi ni binadamu, hata Mungu mwenyewe anaona sisi ni wadhaifu. Anasema jambo hili haliwezekani kwa binadamu, lakini linawezekana tu kwa Baba ambaye ni Mungu peke yake. Wakati mwingine unaweza kuta uliandikwa kazi, na wakati ulipoandikwa kazi unakuta kuna waliokuwa wasomi kukuliko. Sasa wale watu wanaanza kukudisappoint. Wanapoanza kukudisappoint, wewe sasa unakuta unaachana ile kazi, unasema hawa wafanye kazi kwa sababu ndio wamesoma kuniliko. Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu haangalii masomo, Mungu haangalii mahali umefika, Mungu haangalii chochote. Sasa tunapoenda katika mwaka wa 2025, kuna vitu ambavyo sisi tukiwa wanadamu tulisema tutazifanya 2024. Wakati imefika sasa, tusiangalie yaliyofanyika, tuangalie yanayoenda kufanyika 2025, kwa sababu Mungu anasema haya mambo yanawezekana peke yake kwake. Kuna mwingine alikuwa afanye mambo ambayo sio katika familia yake ajenge. Kuna mwingine alikuwa aoe. Kuna mwingine alikuwa anunue gari. Kuna mwingine alikuwa anunue shamba. Lakini 2024 ilifika vyenye ilifika, ama ilimkumba na mambo iliyotokea. Lakini sasa ni wakati ambapo tunastahili kufika na tuambie Mungu, ni kwa sababu wewe ndio unaweza kila kitu, kwa sababu wewe ndio nguvu zetu, kwa sababu wewe ndio mwelekeo wetu, kwa sababu wewe ndio uponyaji, kwa sababu wewe ndio chakula chetu, kwa sababu wewe ndio mwelekeo wetu. Mungu, tumeweka tamanio yetu kwako. Na tunapoweka tamanio yetu kwa Mungu, kila kitu tunachokifanya chini ya jua hii kitabarikiwa, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Mungu sio kama wazazi, Mungu sio kama elimu, Mungu sio kama marafiki. Mungu ni Mungu peke yake. Tukisoma maandiko inasema hapo chini, unakuta akina Petro wanauliza hapo 28, ndipo Petro akajibu, tazama tumeacha kila kitu na kukufuata wewe. Kuna mtu 2025 2024, huyo mtu alikuwa mlevi, huyu mtu hakuwa na chochote, huyu mtu alifika mahali hata ni muuaji, huyu mtu amemwaga damu za watu mingi. Lakini hapa Petro anauliza Mungu, sisi tumeacha kila kitu, hii kila kitu ni nini? Kuna mwingine alikuwa msherati, alikuwa na marafiki wengi katika usherati, alikuwa anapata pesa, alikuwa anapata vitu ambazo zilikuwa zinamkimu katika mahitaji yake ya kimaisha, lakini alipoachana na ile kitu amefuata Yesu, wengine wamemkataa. Ndiposa Petro anauliza sisi tumeacha kila kitu tukufuate wewe. Kuna mwingine alikuwa mlevi, wanapoenda pale anapimiwa kanusu, mwingine anampimia, anampea pesa waende wakunywe, mwingine yani wanafanya maofu. Lakini wakati alipokuja kwa Mungu, watu wengine wakaanza kuuliza, sasa huyu ataenda wapi? Sasa huyu ameachana na hii mambo, atafanikiwa? Sikiza, Yesu akasema amini. Kuamini mara nyingine kwa maandiko tunaamini Mungu wako, Mungu atatubariki, lakini hiyo kuamini ni nini? Tukiwa Wakristo, kama una imani wewe ni Mkristo, hakuna kitu ambacho unaweza kifanya. Sasa Yesu anawaambia amini na waambieni, hakuna mtu yeyote aliyeacha nyumba, ndugu wa kike au wa kiume au mama au baba au watoto au mashamba au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ambaye atalipwa mara 100 katika ulimwengu huu, nyumba, ndugu au wa kiume au wa kike, mama na baba na watoto, mashamba pamoja na mateso, kisha uzima wa milele katika ulimwengu ujao. Lakini wewe ulio wa kwanza watakuwa, lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kuna wengine unakuta venye tumesema ya kwamba kuwa mlevi ama kuwa msherati ama kuwa muuaji, hiyo ni vitu ambazo unasiacha, na unaposiacha katika ulimwengu huu sasa, ndiposa Mungu anasema aliyekuwa wa kwanza atabaki kuwa wa mwisho, na aliyekuwa wa mwisho atabaki kuwa wa kwanza. Hii sio jambo rahisi. Wengine unakuta anapofika katika kiwango hicho apatane na wale marafiki wake, bado unamkuta ameingia pale kwa sababu hayaamua, hayaamini ukweli. Huu ni Mungu ambaye amemuita katika sekta fulani. Kuna wengine wameitwa kwa sekta mbalimbali. Kuna mwingine ameitwa kwa sekta ya biashara, kuna mwingine ameitwa kwa sekta ya Injili, kuna mwingine ameitwa kwa sekta ya kuwa dereva, kuna mwingine ameitwa kila sekta. Mungu ameita mtu. Lakini unakuta ya kwamba wakati Mungu anapokuita katika hii sekta na wewe umeikataa, umeenda katika vitu zingine, ni vitu za dunia, Mungu atakuacha. Sasa tutumainie huyu Mungu, kwa sababu bila Mungu hatutaweza, bila Yesu hatutaweza, kwa sababu dunia inaenda kwa haraka sana. Yenye tunaona leo sio yenye tutaona kesho. Ile umri tuko nayo sasa sio yenye tutakuwa nayo kesho. Tufanye kitu kama hatutaifanya tena. Unapofanya kitu, jua kesho sio yako, kesho ni ya Mungu. Tunaishi miaka 100 na hakuna mtu ataishi miaka 200. Tufanye kile Mungu ametuitia kwa haraka sana. Tusiishi maisha ambayo ni maisha ya kukaa katika ulimwengu, kwa sababu Mungu hawezi taka tumtumikie na tuishi katika ulimwengu. Hiyo ni kama we serve two masters, na Mungu hawezi taka tuka serve two masters. We supposed to serve one master. Na kama Mungu anataka to serve one master, huyu one master ni nani? Kwangu naweza sema ni Yesu Kristo, lakini kwa wengine unaweza kuta mtu ni pesa yake, ni familia yake, ni vile vitu ako nazo. Hizo vitu, your first priority Ama chenye umeweka mbele, hicho ndicho unachokiabudu. Lakini tunapoabudu Mungu peke yake, kila kitu itawezekana, kwa sababu aliambia wanafunzi wake kila kitu kinawezekana peke yake pale kwa Mungu, sio kwa binadamu, sio kwa pesa, sio kwa mali, ni kwa Mungu Baba yetu. Tunapoenda kuomba, naomba tuamini Mungu anaenda kutuponya, Mungu anaenda kutuokoa, Mungu anaenda kutuvukisha mwaka wa 2025 na tutafanya makubwa hata kuliko tuliyoyafanya 2024. Sasa ni tutumainie Mungu, tuamini Mungu kwa roho na kweli, tuachane na chochote kwa hii dunia, tuachane na mambo ambayo wengine wanayoyafuata, kwa sababu sisi sio wa ulimwengu, sisi ni Mungu ametuita, sisi ni wana wa Mungu. Bwana Yesu, ni asanti kwa sababu ya watu wako masaa kama haya. Bwana Yesu, ni asanti kwa sababu ya damu yako, mwili wako, watu wako wanasikia neno lako. Unasema ni kwako peke yako kunaokuwa na tumaini, ni kwako peke yako tunayopata pumziko, ni kwako peke yako inayoteka. Bwana Yesu, kuna wengine hawajaokoka. Mungu, naomba ukawaponye, ukawaokoe, ukawafunze kuishi na wewe, ukawafunze hata kushiriki neno lako, kwa sababu bila wewe hawataweza. E Bwana, kwa chochote kile unachokitenda, umetenda 2024, 2023 mpaka mahali tumefika. Mungu, tunaenda kuvuka 2025 kwa sababu kila kitu inawezekana kwako. Au wasikilizaji na wafunika kwa damu yako. Kila mtu anayetazama hii kipindi, Mungu namfunika kwa damu yako. Mungu kamzidishie, Mungu kamuongezee, Mungu kamfikishe ng'ambo ile ingine. Kama hujaokoka, inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, niokoe kwa damu yako, nifundishe neno lako. Kuanzia leo nimeokoka. Bwana Yesu, nifunike kwa damu yako kwa kila kitu ninachokifanya. Mungu, nikaitanishwe na mbingu. Bwana Yesu, ni asanti kwa sababu ya watu ambao wameokoka siku ya leo. Ni asanti kwa sababu ya damu yako. Ni asanti kwa sababu ya neno lako. Mungu kawafunika kwa damu yako. Mungu kawatoe katika utasa. Mungu kawatoe katika ulevi. Mungu kawatoe katika kila nuksi zote za dunia hii. In the name of Jesus. Yote ni mgonjwa akainua mkono wake. Bwana Yesu, kuna wengine ni wagonjwa, arthritis, cancer, blood pressure, kisukari. Out in the mighty name of Jesus. Kila magonjwa yote yanayokandamiza watu wako, out in the mighty name of Jesus. Hakuna maroho itaokandamiza watu wako usiku wa leo, masaa kama haya. Kila roho yote ya kishetani inayopiga watu wako, out in the mighty name of Jesus. Hakuna roho zote, spiritual husband, spiritual wife, out in the mighty name of Jesus. High blood pressure, out in the mighty name of Jesus. Kisukari, out in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, watu wako wamekombolewa, watu wako wamefunikwa kwa damu yako, watu wako wamepona arthritis, watu wako wamepona kansa, hata walio visiwi wakasikie, vipofu wakaone, viwete wakasikie, in the name of Jesus. Bwana Yesu, wewe ndiye mtakatifu peke yako. Fundisha watu wako Baba, hata wanapoenda kulala usiku wa leo. Mungu wangu, Baba yangu, kwa sababu wewe ndio uko na funguo ya kila kitu, wafungulie milango ya kazi, milango hata wasio na watoto wakapata watoto, waliokandamizwa na mapepo usiku kunyongwa. Bwana Yesu, hizo roho zote nazipiga kwa radi ya damu ya Yesu Kristo. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Kila roho yote inayopiga watu wako usiku wa manane, out in the mighty name of Jesus. Hakuna roho itatawala watu wako masaa kama haya. Jehova, fundisha watu wako kila kitu, kwa sababu wewe ndiye Mungu na hatutapata mwingine. Hata wazazi wetu tunawafunika kwa damu yako. Familia yangu naifunika kwa damu yako, nchi yangu naifunika kwa damu yako, wachungaji wote nawafunika kwa damu yako. In Jesus mighty name. Asanti Kwa sababu ya kila kitu Mungu unaenda kufanya. Watu wako wako mbele zako. Mungu wangu, wanapoenda kuvuka 2025, ni mwaka wa neema number 5, nyota zao zikang'ae, maisha yao yakang'ae in the name of Jesus Christ. Kawafunika kwa wingu lako la neema, hakuna shetani atawapiga. Nakataa ajali barabarani, kila pepo yote inayopiga magari, inayoangusha magari na kuchukua damu za watu, hiyo shetani hata waona na wafunika wote kwa damu yako. Wanapoenda safarini katika msimu wa Krismasi, na wafunika kwa damu yako, hata barabarani kwa gari ambazo wanasafiri, hata chochote wanachokifanya katika mwezi huu, hata wakati wa Krismasi, hakuna mahali damu yao itamwagika. In the mighty name of Jesus, wafunike kwa damu yako, wafunike Baba, hata wanaporudi mwezi ambao unaokuja 2025 Januari, Mungu wafanikishe kwa kila kitu in the mighty name of Jesus. Asanti Baba, asanti Mungu kwa kila kitu unaenda kutenda. Wewe ndiye Mungu na utabaki Mungu. I decree and I declare in Jesus name, Father, I pray. Amen. Shalom.